Linaitwa The White Rock Eldoret Langas, mahali panaitwa Langas. Kwa hivyo wewe ambao uko pale nyumbani na wale ambao wako katika mitandao, ukitaka kutembelea kanisa hili liko Eldoret Langas, mahali panaitwa ama ghorofa kuu linaitwa The White Rock. Tuko ghorofa la tatu juu kabisa, juu kabisa, ghorofa la tatu, na hapa ndipo tunapomwabudia Mungu na kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Nataka niingie katika maandiko haya katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu 7 na mstari wake tutaanzia wa kwanza. Luka 7 mstari wake wa kwanza, naye inasema hivi: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana nalipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. 6. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake yule akida, alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. 8. Kwa maana mimi nani ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstaajabu, akageuka mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. 10 ambao ndio tumalizia. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Maandiko haya katika kitabu hiki cha Luka 7 mstari wa kwanza, nilipokisoma kilinifurahisha sana, na nikaona mtu mkuu sana. Ya kwanza nikaona unyenyekevu wa kiwango cha juu katika yule mtu ambaye anaitwa akida hapa katika maandiko. Maandiko haya yanamweleza mtu huyu kwamba alikuwa ni mtu mkuu, kwa sababu anajaribu kueleza kwamba alikuwa ni mtu ambaye amesimamia askari ama kuna askari chini yake. Hiyo ina maana alikuwa mkuu fulani wa polisi. Lakini kuna kitu hapa ninaona anafanya vitu tofauti. Kitu cha kwanza, alipotaka kuongea na Yesu, yeye mwenyewe hakumwendea Yesu, akaamua akatuma wazee. Wazee walipomwendea Yesu, kuna kitu ninaona cha ajabu ambacho wazee hawa walianza kumtetea mbele ya Yesu. Bwana asifiwe. Walimtetea mbele ya Yesu kwa sababu waliambia Yesu, huyu mtu mwenye tumekuja kukuambia kwamba uponye mtoto mjakazi wake ambaye yuko katika pale nyumbani na kwa hali mbaya, huyu mtu anafaa afanyiwe mema. Sijui kama umesikia hiyo maandiko wakati nimesoma, kuna mstari ambao unasema kwamba walimtetea kwa Yesu. Walipofika mbele ya Yesu hawakumwambia tu ati kuna akida anataka uende kwake umwombee. Walianza kumtetea mbele za Yesu, wakaambia Yesu, Yesu, tumekuja mbele zako na tunakuomba huyu mtu akida fulani yule ambaye yuko mahali fulani anataka umpa msaada ambao ni wa kuponya mjakazi wake. Na akida huyu Yesu akamwambia Yesu, tunakuomba umtendee jambo hili, anafaa atendewe jambo hili kwa sababu ni mtu mzuri, ni mtu mwenye Ako na capacity ambaye anafaa kufanya. Yaani kuna vitendo alikuwa ametenda ambazo zilikuwa zimefurahisha, zilikuwa zimewafurahisha. Na wakati Yesu aliposikia kwamba mtu huyu ametetewa na hawa wazee, Yesu na yeye hakusitasita. Yesu mara dhati akapenduka na akaanza kuelekea kwa yule akida nyumbani. Kuna kitu nataka nikuulize hapa. Sijui wewe watu wakikupeleka mbele za Mungu wataambia Mungu maneno magani juu ya maisha yako? Sijui wataambia Mungu nini? Kwa sababu kama wewe ni mtu mzuri, watu wakienda mbele za Mungu watakuombea mambo mazuri na waambie Mungu, bariki Samii kwa sababu Samii ni mtu mzuri. Samii moyo wake ni mzuri. Samii ni mtu anasaidiana watu. Samii ni mtu anaweza simama na wewe ukiwa na jambo. Je, kama ungekuwa mtu mbaya, unaweza tarajia mtu aende ambie Mungu nini? Pengine nataka kuambia mtu Mungu, huyu mtu achana na yeye. Huyu mtu ni mtu wa kusumbua watu, huyu ni mtu wa kuhangaisha watu, huyu ni mtu mwenye hana huruma na mtu. Kwa hivyo hautatendewa mambo mazuri. Kwa hivyo kile kitu ambacho unafanya chaweza kuwa fanya maombi yako yasikizwe na yatimizwe kulingana wewe ni mtu aina gani. Kwa sababu katika maandiko haya hawa wazee walipoenda mbele za Yesu walimwambia Yesu, huyu mtu anastahili afanyiwe hili jambo lenye anataka, kwa sababu huyu mtu amekuwa mzuri sana kwa taifa letu na ni mtu mwenye mpaka kuharibu sana, penye aliguza sana akaguza roho ya Yesu katikati. Wakamwambia, by the way, Yesu, huyu jamaa mwenye anasikia tunakwambia wewe uponye mtumwa wake, alitujengea sinagogi, alitujengea kanisa. Hebu angalia maneno mazuri penye wanaipeleka mbele ya Yesu. Hebu angalia yale maneno. Yaani hata kabla yeye hajafika kwa Yesu wameshamsemea mambo mazuri mbele ya Yesu. Na kitu cha ajabu, hakuna mahali penye Yesu aliuliza swali. Aliposikia yale maneno ambao wale wazee ambao wametumwa, maneno yenye wanaiongea, Yesu hata hakuongea. Kwa hiyo maandiko hakuna mahali penye Yesu ameongea, isipokuwa pale tu penye aliogopa na akatuba kwa ajili ya imani ya huyu jamaa. Hapo peke yake ndipo aliongea. Alipoelezwa na wazee, alipenduka tu na kuelekea katika nyumba ya yule mzee, yule akida. Na alipokuwa akikuja kwa ile akida, nataka uone huyu jamaa mkuu mkubwa, mtu mkubwa wa polisi, komishna mkubwa. Kwanza ni watu wenye wanaogopa, wao wanataka ndio waogope. Lakini alipokuwa akikuja, aliposikia Yesu ni kukuja na kuja karibu kufika nyumbani, aliposimamisha, akamwambia Yesu, nakuomba usiingie kwa nyumba yangu. Mimi kulingana na venye mimi ni mdogo kwako, mimi ni mdogo sana, mimi ni mtu mdogo sana mbele zako, hata hufai kuingia katika nyumba yangu juu ya venye mimi ni mdogo. Naomba tu, kwa sababu hata wakati nilitaka kukufikishia ujumbe, sikutaka kukuja mwenyewe, niliona ni kama kukukosea heshima kukuja mbele zako, ndiposa nikatuma wazee. Hebu angalia huyu mtu, kitu cha kwanza anaonyesha ni mtu mwenye ni mnyenyekevu sana, ni mtu mkuu katika serikali, ni mtu ako na amani, lakini ako na unyenyekevu. Hebu ambia huyu mwenzako, hiyo ndio roho ya Mungu. Haijalishi uko na pesa kiwango gani, haijalishi uko na utajiri kiasi gani, haujalishi unaishi nyumba inakaa ya kifahari aina gani, lakini unyenyekevu wako unaweza fanya Mungu akupende na Mungu aonage wewe sio wa kawaida. Kwa sababu tukisema watu walio wakubwa na matajiri wakuu, tunakumbuka hata tajiri na Lazaro. Tunaona tajiri mwenye anatesa mtu wa Mungu, mtu mwenye anafanya mambo tu mabaya. Kwa hivyo sio lazima ukiwa tajiri. Kwa Biblia sio watu wote matajiri walitajwa wakatajwa kuwa watu wazuri. Huyo ni tajiri, kuna tajiri alitajwa kuwa mtu mbaya. Anaonyeshwa akitesa ati kwamba mpaka yule mtumishi yule Lazaro alikuwa anakula chakula zenye zinamwongea. Nenda hivi akamkumbisha hata kijiko moja ama amwekee kwa mkono hata akule na mkono. Venye mtu anapatia tu mtu anapenyua. Kama mimi nikikula mayai nakwambia mimi sio mchoyo. Mimi hata nikikula mayai nikiwa karibu hapo kwa katoto kakiwa hapo, hata kama sio kangu kabisa, nikikula mayai na kapana na kapatia. Lakini kuna mtu hawezi. Mayai inamsumbua, atakula amalize kabla hajakatia, hata katoto kadogo huwezi kapea. Akiona mtu anakuangalia hivi, mimi nikienda hata kwa Metura nisimame kwa Metura, nione kuna mtu amezubaa hapo sana na ni kama hana kazi, namwambia bwana tuendelee bwana. Si hapo unakuwa mchoyo, kuwa mtu mzuri tu. Kuwa nitakugharimu nini? Yule akida akaambia Yesu, Hata haustahili kuingia kwa nyumba yangu. Na nilipotaka kukuongelesha, by the way nilituma wazee kwa sababu niliona pia mimi ni mdogo sana, sifai kukuja mbele zako, ni kama kukukosea heshima. Hebu angalia, yani aliogopa, alikuwa anaona mpaka kwenda mbele za Yesu ni kama anamkosea heshima. Sasa akamwambia Yesu, sasa hata kukuja kwa nyumba yangu ndio uende uponye ule mfanyikazi wangu, mimi sioni ni kama inafaa. Naomba tu sema tu neno liende, hilo neno litafika kwa huyo mjakazi wangu, na mimi najua atapona, kwa sababu hata mimi venye unaniona hivi, mimi ni mtu mkuu sana katika serikali, mimi ni mtu mwenye niko na polisi fulani chini yangu, yaani ni mkuu wa polisi. Na wakati wale polisi ninawaambia fanya hivi, huwa wanafanya. Nikiambia polisi wewe kuja hapa, wanakujaga mbio. Chochote ninachoeleza yule polisi anafanyaga. Sasa wewe Yesu ukisema neno, kwa sababu wewe uko na mamlaka ya kimbinguni, ukisema neno useme jambo mzuri kuhusu mtu ule mtu mwenye mgonjwa kwa nyumba yangu, hilo jambo liko sure kwamba litafika. Yesu aliposikia yale maneno akashangaa, akamwangalia hivi akashangaa, kwani ni mtu aina gani huyu nimeitiwa? Akapindukia umati wa watu akawaambia, mimi tangu nianze kazi ya Mungu sijawahi pata mtu mwenye ako na imani kubwa kiwango hii. Huyu ni mtu wa kwanza Israeli mzima, sijaona mtu mwingine kama huyu. Huyu mtu hapo mpaka na imani ya kiwango cha juu sana. Bwana asifiwe. Mungu hata akiweza kukubariki hata ufikishwe kiwango gani, wacha kuwa mtu wa kawaida, kuwa tu mtu mwenye ako na roho nzuri ya Mungu. Mungu atakufikisha mbali na Mungu atakupenda na Mungu atakutambua. Haijalishi ni kazi gani unafanya, lakini Mungu atakuwa akikutambua kama mwana wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akaambia ule umati, huyu mtu ako na imani sio ya kawaida. Hebu sikia maneno ambayo ametumia, ati kwamba sio lazima niende kwake, kwa sababu kwanza yeye amenyenyekea. Kitu cha kwanza nataka uone unyenyekevu kwa ule mtu. Bwana asifiwe. Unyenyekevu ni kitu cha maana sana, na sababu inafanyana watu wengi wasiinuliwe inakuwa ni kwamba kuna mtu kama sahihi hajainuliwa, lakini kiburi kiko juu. Je, akiinuliwa? Hiyo ni jambo nafaa ujiulize. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwenye saizi hana kitu, ama ndio saizi sasa at least kukula na kunywa hana shida sana, sasa ameanza kushika laini, maisha imeanza kuwa, lakini kiburi, utaangalia kiburi kiko hivi. Je, huyo mtu akiweza inuliwa apelekwe kiwango cha juu atakuwa mtu aina gani? Atakuwa mtu mbaya, si ndio? Na hiyo inaweza kuwa reason ya Mungu kukosa kumuinua kupeleka kiwango kingine. Na ndio nasikia maandiko yanasema siku zote zoea kunyenyekea. Ukinyenyekea Mungu mwenyewe atakuraise akuweke juu. Bwana asifiwe. Lakini wakati wowote unapo wewe mwenyewe jiinua, kitu cha Mungu anafanyaga ni kukushusha. Kwa sababu anajua umeruka hapo na uko na kiburi. Sasa ukiwa hapo utasumbua sana. Kufanya hivi. Sasa ni gani mzuri? Ni afadhali unyenyekee uinuliwe na Mungu mwenyewe ama afadhali ujiinue uteremshwe? Yeah? Si afadhali unyenyekee uinuliwe na Mungu? Kwa sababu Mungu akikuinua, maandiko yanasema mlango ambaye Mungu amefungua hauwezi fungika. Na ule ambaye umefungika hakuna mwenye anaweza fungua. Sasa ina maana kwamba wewe utachagua unataka aje, unataka kujifanyia ama unataka kufanyiwa na Mungu? Yule akija kitu cha kwanza akawa mnyenyekevu sana, na Yesu akampenda. Kwa Bible huyu ndio mtu mwenye aliandikwa, mtu ambaye alikuwa polisi ndio huyu. Kama mnasema ati kwamba hakuna polisi ama mkuu wa polisi anaweza kuokoka na kuwa mtu mzuri, hata mkiwa na yeye kwa kanisa kama hili, mpate ni mtu mzuri mnyenyekevu, hata mwezi jua ni polisi. Kama unasema hakuna mtu kama huyo anaweza patikana duniani, inawezekana. Wako. By the way, mimi najua hata mmoja. Kuna polisi mmoja hapa, wapi hapa Pioneer. Kanisa fulani I think inaitwa ni kanisa ile dada yako aliniambia kanisa AIPCA. Kuna polisi anakuwa kwa hii AIPCA hapa Pioneer. Sijui anaitwa nani. Na kijana fulani alikuwa jamaa wa pikipiki. Kama mnasema watu wa pikipiki pia hawaokoki, wanaokoka. Na mimi ndio naona mimi siwezi enda tu ati nikipata mtu wa pikipiki anavamiwa sasa kwa sababu watu wa pikipiki ni wakora. Mimi siwezi kuogopa, mimi siwezi jaribu kuogopa mtu. Ama ati nimfanyie madharau. Kwa sababu watu wengine wako pale mpaka ni watumishi wa Mungu. Wengine wao usiwadharau. Unajua watu siku hizi wanadharau mpaka watu wa pikipiki. Ukiona mtu wa pikipiki unaona mkora. Ati kwa sababu unasikia watu wa pikipiki ni wakora, sijui ni warafu, ni watu wenye hawajui kuongea na mtu. Kuna wengine tu wako hapo ndani ni watumishi wa Mungu.
Watu wazuri sana, wengine mpaka ni mapasta, lakini ile tu sasa wameamua kufanya kazi ile, ama kuna pikipiki na pengine ya auli ya kutembelea washirika wake. Wewe unaona tu mtu na pikipiki na amevaa jacket kubwa, unaanza kumuingilia ni kama ni mtu mbaya. Sio watu wote wabaya, hata kwa hao mapolisi wenye unaona kuna polisi jamaa alikuwa hapo. Huyo polisi nakumbuka waliniita, walikuwa wananisikiza, walikuwa mashabiki wangu sana, kumbe nikiwa Sayari, wakati nilikuwa na Sayari FM, wakati nilikuwa naimba live kule, kumbe walikuwa wananisikia na walikuwa wanapenda nyimbo mpaka zangu sana zenye nilitoaga, wimbo ambao nilitoaga ulikuwa unaitwa Rehearsal, kumbe walimpenda sana. Kumbe wakawa walikuwa na follow up, walikuwa wanafuata venye naendelea pale kwa studio, tulikuwa na yule jamaa anaitwa Kamlesh. Wakanipenda sana. Wakawa siku moja wakaanza kupanga program, wakaanza kuniita kwa kanisa niende nikaimbe na nifanye kazi ya Mungu pamoja na wao pale kanisani. Yaani kuniita tu, kuniinvite at least siku hiyo tukuwe na wao kwa ibada. Yule jamaa na jamaa wa pikipiki mmoja ambaye ndiye alipigaga keyboard kule kwao, wakawa wanajipanga, wananiita. Na mimi kwa sababu si keyboard bila siku najua ni polisi. Mimi nilikuja kujua baadaye, kumbe jamaa ni polisi na huyu jamaa mwingine ni mpiga keyboard kule, lakini anakuwa jamaa wa pikipiki. Wakawa wananiita, wakawa wanajipanga. Wale walikuwa wananilipia, wakawa wananiambia bwana tutakuwekea. Nikiwa wakati nachomoka kanisani ndio nastukia na napewa pesa ya mafuta. Na siku nilikuwa napewa pesa ya mafuta na hata sikuwa na gari. Sasa nataka ujue pesa ya mafuta lakini sio ya gari. Kwa hivyo hiyo ni mafuta hiyo unajijazia tu. Kwa hivyo hiyo mafuta ni nani anafanya nini? Nani anakunywa hiyo mafuta? Eh? Wakawa tu wanajipanga, wananiambia Sammy, kwa sababu umekuja na tumefurahia sana kwa pamoja na wewe. Unapata nimewekewa mafuta. Nawekewa mafuta wewe, mafuta mzito wewe. Mafuta inaweza kutoa hapa mpaka Nakuru ama Nairobi. Hiyo ni mafuta mingi, utajua tu wewe. Walikuwa wanajaribu. Na walikuwa wanajipanga wakiwa tunaweza jamaa wakiwa wawili. Yule jamaa nikakuja kujua kumbe anakuwa polisi. Mimi tukakuja kukuta ni polisi. Lakini mtu mnyenyekevu, na hawakuita mara moja ama waliita mara kadhaa. Walikuwa wanakaa kidogo wakinimisi, wananiambia Sammy, si leo bwana kuja ushiriki pamoja nasi bwana. Tumeambia watu unakuja kanisani, si tafadhali tunakuomba leo ututembelee. Ninaenda kule, naenda naimba, tunasifu na wao, tunasaidiana sifa hapo, naimba nyimbo zangu zenye wanapenda, wanaenjoy. Waliniita mara kadhaa, na sisi kulingana nita nini nifanye jambo lingine. Waone tu nimefika tu huko, hivyo tumekuwa pamoja na wao. Na wale majamaa wawili, polisi, AP, na alikuwa sijaitwa Joy anaitwa nani? Na jamaa huyo mwingine huyo wa pikipiki. Although yule jamaa Mungu aiweke roho yake mahali pema, alifariki, lakini yule jamaa alibaki. Na mazishi yule jamaa nilienda, nili make sure nimeenda. Alinifurahisha sana. Alikuwa best yangu. Nilienda mazishi hata kama nilikuwa kwanza nilikuwa na shughuli nyingi sana, lakini sema hiyo lazima niende. Nikapewa ripoti kwanza, yule polisi ndiye alinipigia. Akaniambia bwana Sammy, best yetu yule wa pikipiki aligongewa hapa kwa hii kona inakuwa hapa Rivertex. Amegongewa hapo na ameiaga dunia. Mimi kama kuna kifo iliniguza ni huyo jamaa. Iliniguza sana. Hata wakati niliambia jamaa mmoja tulikuwa na yeye tayari, nikamwambia yule best yetu mwenye alikuwa shabiki yetu sana. Walikuwa kama shabiki, waliandika SMS lakini hatukujuaga ni kina nani. Sasa alikuwa one of the shabiki, yule jamaa wa pikipiki alikuwa shabiki sana kwa Sayari FM. Hiyo kitu ikaniguza sana. Nikaenda mpaka mazishi yake na yule jamaa nikamtia nguvu, nikamwambia jikaze sasa jamaa yako. Ako tu mpaka sasa anaendelea kuhudumia Mungu pale. Pale AIPCA Pioneer. Ukienda tu Pioneer hapo AIPCA ya Pioneer. Kuna huyo jamaa polisi hapo ndani hapo AP anakuwa kwa kwaya, kubali au katae. Nakumbuka hata siku ambayo nilienda kule, waliimba wimbo wangu wakiingia kwa kwaya, wakiingia kanisani, wana machini, wana manguo vile wamenunua suti wote, ile suti ya kama gauni hiyo ya kuvaa. Sijui AIPC, AIPC wanapenda sana kusifu Mungu. Wamejipanga. Yeye ni one of the praise and worship ya huko. Na ni AP. Nataka kuongea hapa kuhusu kunyenyekea. Yule mtu ni kitu gani inaweza fanya Mungu asimbariki kama vile anabariki watu wale wengine wa kawaida? Juu akiwa kanisani hana kiburi, anakaa kama watu wengine. Sababu imefanya nini naongelea huyu jamaa? Kwa sababu tusiongelee jamaa wa Bible peke yake, na hapa hatujaiona polisi mwingine kwa kanisa. Hata hapo unaweza pata polisi amekuja na kuwa mshirika wetu. Na upate yeye anataka kuwa kwa praise and worship, anafanya huduma venye ufikiri, au upate ameamua kufunza Sunday school hapo. Sio maajabu. Kuna watu Mungu amewapea moyo mzuri, ambao wale watu ndio wanakuwa na roho ya Mungu ambayo Mungu anatakanga watu kama wale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiingia kwa polisi usiseme polisi wote wanakuwa wabaya, wanakuwa wabaya sana hata mtu. Mimi hata nikiona polisi naona mtu anataka kunishika. Polisi hawezi kukushika bila makosa. Ukiona unakuja kushikwa, uko na claim. Kuna kitu. Na by the way, sijui kama umejua polisi akikushika sio kukushika na kushika kwa ubaya. Anasemanga anataka kwenda kufanya uchunguzi wa jambo ambalo pengine limesemwa about you. Kwa hivyo hata Ubaya na wewe, kitu ya kwanza nataka uende uandike statement, umuelezee chenye unajua, aandike. Ili kama kutakuwa na kesi, by the way, hata iko lazima ukae pale ndani. Kama kutakuwa na kesi, yeye atakuandikia tu tarehe ya kotini, akwambia tarehe fulani uende kotini kwa sababu kuna claim hii na hii. Yeye hana haja ati mkae na yeye hapo, mnafanya nini na yeye hapo? Hana kazi yako. Yeye kazi yake ni kukuwakilisha ili ufike kwa ofisi ama kwa koti mahali penye inafaa. Kama ni maswali ulikuwa unaulizwa wewe ujibu koti. Kuna maswali ulikuwa unaulizwa hii na hii na hii. Yeye kazi ya polisi ni kukuwakilisha kwa koti peke yake. Hiyo ndio kazi ambayo amepewa tu peke yake. Hana ubaya mwingine. Ukiwa na bodi ya kutoka useme niko na 5,000 hapa ama wamekwambia leta 5,000 hapa, wewe utoke uende nyumbani kesho ama kesho kutwa tarehe fulani, enda koti ya mahali fulani uende ujibu mashtaka yako. Yeye hana haja na wewe ukae na yeye hapo ndani. Hana haja. Hiyo ukiona mtu amekaa pale labda pengine umekosa kitu, na nasikia tunakwambia omba Mungu akubariki kitu pia ukoge nako. Ukienda pale sio wewe ukae ndani, wacha pesa ikae ndani, wewe ukae nje. Unaona sasa? Alionaka kuhangaishwa na mtu mwenye akona pesa na kwa kazi sana. Kwa sababu yeye hata peana pesa, pesa linakaa ndani na yeye anakaa nje. Pale kotini bora yeye ajifikishe. Kwa hivyo polisi ni mtu tu kama wewe, ni kazi tu amepewa ya kwamba mtu akikosa kama kuna jambo limesemwa, yeye ni wa kusaidia serikali kukufikisha mahali penye inafaa ufikishwe, ili mambo yako yenye ambayo inaongelewa iende solviwe mahali penye inafaa. Kazi yake ni kukufikisha tu. Sio hata kushikwa, hata sijui kushikwa inakuwa ya nini. Sio kushikwa, ni kukuwakilisha. Anakuwakilisha pale ili uende ufuate procedure ambayo inafaa, maswali zenye ziko ziulizwe, zijibiwe na itatuliwe. Amen. Lakini yeye ni mtu kama wewe. Kwa hivyo utapata hata mtu kama huyo amekuja kanisani kwa mtu mzuri. Yule jamaa anakuwa pale ni choir master, anakuwa kwaya. Na sasa maana alikuwa anaita mwimbaji mwenzao, ananiita nenda na anaimba kwa kanisa yao na anahudumia Mungu kwa nyimbo zangu na wanafurahia. Na anasema hata atagharamika, yeye mwenyewe anagharamika. Kwa hiyo hiyo besti yake alikuwa anambia na situgharamike. Tunaweza shindwa kuwekea Samii mafuta, kwani Samii anakunywa mafuta ya pesa ngapi? Samii tunamwekea tu mafuta. Eh? Kwani Samii anaweza kunywa mafuta ya pesa ngapi? Eh? Wanaangalia huyo jamaa hatuwezi shindwa kujaa, huyu jamaa hatuwezi shindwa kununulia mafuta. Wacha tuwekee mafuta kuja hapa. Eh? Unyenyekevu huo ndio unaongelea. Huyu akida akawa ni mtu mnyenyekevu sana. Yesu akampenda kwa imani ambaye alikuwa nayo. Uzuri wake ulijulikana sio Yesu peke yake, wale watu waliotumwa na Yesu, yaani wananchi wa kawaida wanajua uzuri wake, walimpenda. Walimpenda kwa sababu walipoenda mbele za Yesu hawakumwambia tu kuna mtu anataka msaada wako. Walimwambia huyu mtu ni mtu mzuri Yesu, huyu mtu anafaa afanyiwe mazuri. Hapo ndipo nikajua nikajifunza, kumbe ndio ufanyiwe kitu kizuri, pia unafaa kuwa umefanya kitu kizuri. Kumbe kufanya mazuri pia ni akaunti ulifungua ambayo inakutetea, yaani hata si yeye anajitetea. Sometimes inafika mahali hata bila wewe kujiombea, mimi niombee tu jambo mzuri, niambie Mungu, kumbuka huyu dada, kumbuka huyu ndugu, kumbuka huyu mwanamke, kumbuka huyu mtoto wa Sunday school, kwa sababu ya matendo ya kitu ambacho anafanyaka. Hebu imagine Mungu hawezi ongea jambo, ni kujibu atajibu. Yesu hakuna mahali penye aliongea. Soma hiyo kitabu uone. Mahali penye aliongea ni penye alitupa kwa imani ya huyu jamaa peke yake. Huko kwingine ni kusikiza tu alikuwa anasikiza. Na baada ya kuambiwa hata hakusema ndio ama hapana. Alipenduka tu, mwambie tuelekee huko. Twende. Hakuongea. Hiyo inaonyesha dhahiri matendo ya mtu mazuri. Ukitenda kitu chochote kizuri, hata kama ni kwa kanisa, kwa kazi ya Mungu, ujue hicho kitendo, hata kama ni ombi la kuombewa na watu, litatimia. Hata wewe ukishindwa kwenda kujiombea, mtu tu asimame aseme nimesimama kwa hii pepo kwa ajili ya Sami na kuomba Mungu mkumbuke, hebu mpiganie kwa maadui zake. Huyu hafai kupigwa vita. Huyu ni mtu anakupenda. Huyu ni mtu amekutumikia kwa miaka mingi. Ni mtu mwenye ako na haki na anafanya mambo vizuri. Bwana asifiwe. Jambo lenye unataka mzuri, pengine kuna jambo uliwahi sikia nimefanya ama pengine uliona nikifanya, hilo jambo lifikishe tu mbele za Mungu, automatic nitabarikiwa, automatic vita zenye ziko mbele yangu nitazishinda, automatic maono yangu ambayo niko nayo, kama ni kanisa umeokoka ukasema kanisa hili sio la Sami, ni Mungu alifanya liwe. Mungu simamisha hekalu la hema la maombi kwa ajili ya mtumishi wako, ili siku moja wale maadui walikuwa wanapigana na yeye na kusema haitawahi wezekana, waone kwamba umemtendea, kwa sababu kama yeye uliwahi mtendea, mbona ukose kumtendea kwa kazi yako? Tendea yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo ndio neno la Mungu la siku ya leo, na ninafurahia sana uwepo wenu kuwa mahali hapa, kwa sababu siku ya leo Kitu nimetaka ushike ni hiyo kwamba tenda mambo mazuri, kuwa mnyenyekevu na kuambia mara mingi, kama unaomba Mungu siku moja akufanye uwe tajiri wa ajabu hii dunia, bado hujachelewa, unaweza pewa. Lakini swali ni je, ukipewa utajiri wa kiwango ya juu utakuwa mtu aina gani? Kama leo ungeingia kanisani ama ungesema mimi siwezi enda kanisa ndogo hivyo, nitaenda kusimamisha kigari changu mahali kuna kanisa ya kifahari, na Mungu spirit yenye ilifanya ubarikiwe pengine ni ya hapa, lakini umepadharau. Unajua Mungu ukimdharau tu ama udharau mahali penye amekutoa, hiyo peke yake, badala uinue kazi yake penye iko ipeleke kiwango kingine, unaanza kiburi kuonyesha kwamba wewe hata sio wa hiyo kiwango, utakuwa umekuwa adui ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Spirit ya usingizi ishindwe. Naona kuna watu wanalala kidogo hapo. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Semeni shindwe. Bwana asifiwe. Eh? Ukiwa mtu mwenye roho yako inaonekana ni roho tofauti kama yule akida, nataka uone akida mwenye hajioni. Yaani ni mtu mkuu, ni venye Biblia hapa haikuweza kueleza vizuri. Ni mtu mkubwa, ni mtu alikuwa anakula mshahara kubwa, lakini hajioni. Hajioni. Yeye anaona Mungu ni mkuu kumliko. Yeye bado anatambua Yesu ni mkuu. Yeye, hebu imagine ule polisi alikuwa katika ufalme wa hapa duniani. Yeye ameandikwa na serikali ya hapa duniani. Lakini alitambua ufalme wa Mungu ni mkuu. Yaani aliambia Yesu, mimi hata kukuja kukuambia shida zangu niliona sifai kuja mwenyewe. Nimeamua nikatuma wazee. Sasa Yesu tena nikuambie ukuje uingie kwa nyumba yangu, nitakuwa nimekukosea hapo. Kukuambia ingie kwa nyumba yangu na vile mimi ni mdogo kwako sana kweli. Afadhali usiingie. Wewe sema tu neno liingie kwa nyumba yangu, nitafanya kazi. Na ni mtu mkubwa. Mtu mwingine aliwahi fanya jambo kama lile la kufurahisha na la kufanya aonekane ni mtu asiye wa kawaida. Ni jamaa anaitwa Lazaro. Ni Lazaro, Zakayo. Alipotamani sana kumwona Yesu, akajishusha mpaka akapanda juu ya mti ili amuone. Yesu naye alipoona venye ako na interest ya kumuona, akapenda roho yake, kwa sababu sio rahisi upate tajiri atipate sasa mtu kama Suje atemepanda mti juu kuona akikuona aone tumekalia kwa mti ngumu sana, maana wanajifanya hata sio kitu. Ati ama anaenda kuona Ezekiel nipande juu ati nani? Hata Yesu jaribu hata waendani ngumu sana. Na zaidi unajua ni roho ya nini? Kiburi, kujifanya kwamba